Kanisa, Mungu anasema na taifa la Kenya, na huu ujumbe ufike kutoka viongozi wa juu kabisa, president mpaka mtu wa chini kabisa, ni kwamba kutakuwa na kitu inaitwa vindication ama kulipishiwa kizazi kwa damu iliyomwagika ya kisiasa kwa watoto waliokufa kutoka mwezi wa 7 kuendelea huko juu. Mungu anaenda kulipisha kizazi kwa hiyo damu iliyomwagika. Asema Bwana wa majeshi, mumekataa kutubu, mumekataa viongozi kutubu, watoto wa watu mliwachimbia chini ya kaburi. Mungu ananena na taifa la Kenya. Mungu ananena na viongozi mliomwaga damu isiyo na hatia, kwamba hizo damu zinalia na kwamba zinaenda kuwageuka, na Mungu naye atasimama kutoka mwezi wa 7 kuendelea, alipishe kizazi. Yeye ni Mungu na hadhihakiwi. Laiti mungejua mkatubu, mkaangalia wale wazazi walipoteza watoto wao, mkaangalia wale wazazi waligonjeka tangu watoto wao wakufe. Badala yake mumeendelea kutafuta pesa na kujiongezea mishahara na kuahidi ahadi za urongo. Anasema atawaangusha, yeye ni Mungu. Ninajua nitapingwa na watu wengi, lakini la Mungu alipingiki, asema Bwana. Ninaombea taifa hili msamaha. Maovu yale tumefanya hata tukawekwa na mataifa mengine. Tumeongoza kwa corruption, tumeongoza kwa mauaji, tumeongoza kwa kumwaga damu zisizo na hatia, tumeongoza hata kwa usherati, tumeongoza kwa maovu yote taifa la Kenya. Wanawake wanauliwa usiku na mchana, watoto ni miili inapatikana tu. Kenya, utasikia lini kwamba Mungu ameudhika na wewe? Ni lini viongozi mtagutuka kwamba tumeachwa na Mungu wa Israeli? Lakini bado mnajifariji kwamba mambo yako sawa. Lakini ninawaambia kuko sawa. Mnaangalia na macho ya mwili, naye Mungu anaona na macho hata ya rohoni. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wenye haki na wale ambao tunakulilia kwa taifa hili na kutubu na kuomba rehema. Ukumbuke taifa hili. Tuokoe na mikono ya ule mwovu. Waachilie revival ile ilikuweko kitambo. Waachilie revival hata kwa makanisa, revival ya kutubu, ya kuachana na dhambi. Badala yake tumefanya vitu vya kushtua hata kwa makanisani, maovu, kufeki miracles, vituko tu, biashara tofauti tofauti. Tumeweka miradi yetu ya kutafuta pesa, kitega uchumi chetu tumeliweka kwa kanisa lako. Unasema nyumba yako itaitwa ya sala, sio nyumba ya biashara. Bwana, tunaomba utusamehe na uturehemu. Ninaombea taifa langu, nasema mali nitakanyanga nimemiliki. Bwana Yesu, acha kanisa hili limilikiwe na wewe. Wacha roho wako achukue ushukani. Wacha watu wachukie dhambi. Wacha roho wako atawale taifa hili. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wale wa mama na wazee mliopoteza watoto wenu, Mungu atawalipishia kizazi kutoka mwezi wa 7 kuendelea. Asante Roho Mtakatifu. Ninaombea hata viongozi wetu wakugeukie, wajue kwamba walikosea, wasiingie kwa majuto, bali wakurudie wewe Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Na mtazamaji wangu, moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametangaza mfumo maalum wa serikali wa kuwafidia raia na hata maafisa wa usalama walioumia au kupoteza maisha yao wakati wa maandamano na msukosuko ya umma nchini Kenya tangu mwaka 2017. Na kupitia tangazo rasmi lililotolewa hii leo, Rais Ruto amesema mpango huo unalenga kusawazisha haki za kikatiba za kuandamana kwa amani na wajibu wa kiraia, huku ukitambua gharama za kibinadamu na hata kiuchumi zilizotokana na machafuko ya kisiasa. Mpango huo utaongozwa na afisi ya Rais kwa ushirikiano na afisi ya mwanasheria mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala wa Kitaifa, Hazina ya Taifa pamoja na mashirika mengine husika ya serikali. Profesa Makau Mutua ameteuliwa kuwa mshauri mkuu wa masuala ya katiba na haki za kibinadamu.
Kuwa ni mratibu mkuu wa zoezi hilo la fidia. Aidha, mfumo huo, mtazamaji, unatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha siku 120 kuanzia tarehe ya tangazo hilo. Hata hivyo, tangazo hilo halijabainisha vigezo vya kutambua waathiriwa, kiwango cha fidia wala chanzo cha fedha za kufanikisha mpango huo. Kuwafidia waathiriwa maandamano sambamba na hata kulinda haki za kuandamana kwa amani ni miongoni mwa vipengele muhimu vya ajenda ya hoja 10 zilizokubaliwa kati ya Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.